Watu zaidi ya 11 wamefariki dunia baada ya lori la mafuta kupinduka na kulipuka karibu na mji mkuu wa Uganda, Kampala, baada ya lori hilo kupoteza mwelekeo kutokana na hitilafu ya breki. Msemaji wa polisi nchini humo, Patrick Onyango, amesema kati ya watu 11 waliofariki, wawili miongoni mwao ni watoto na kwamba waathiriwa waliteketea bila kutambuliwa kufuatia mlipuko huo wa lori. Onyango ameeleza kuwa licha ya tahadhari wanazozitoa panapotokea matukio kama hayo, lakini bado watu walionekana wakisogea maeneo hayo kwa lengo la kuchota mafuta, ambapo tukio kama hilo lilitokea mnamo Oktoba 15 mwaka huu. Lori la mafuta lililipuka kaskazini mwa Nigeria na kuua zaidi ya watu 170. Taarifa ya polisi imeongeza kuwa baadhi ya miili iliharibika na moto kiasi cha kutotambulika, huku majengo manne yakiteketea pia kwa moto huo. Lori hilo lilikuwa likisafiri kutoka Kampala kwenda Gulu kaskazini mwa Uganda, ambayo ni safari ya takribani kilomita 650. Katika miaka ya hivi karibuni, Uganda imeshuhudia matukio kadhaa kama hayo ambapo watu hukimbilia kuchota mafuta kutoka kwa lori zilizopata ajali. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu ni Josephine Senga.